Kesho nitaenda kufuata mzigo, nitasambaza hela nitakayoipata. Nitakuchukulia tu hata makombe, sawa? Sawa. Na kuhusu nguo, vumilia, naomba uvae zile zile. Nitakutafutia pesa kidogo kidogo, tutanunua nguo mpya. Sawa mwanangu? Sawa. Utaenda tu shule, vumilia. Ni swala la muda mfupi tu. Sawa? Sawa. Bye bye. Penda mwanangu.
Maisha, maisha yangu, maisha, maisha yangu, kuanguka, maumivu, kuumizwa na kulia ndio maisha yangu.
Nimeenda pale nyumbani, nimepiga stori na dada kidogo, nikamwambiaje basi mimi naenda, mama akija msalimie. Akaniambiaje basi nawe ukifika nyumbani msalimie babu. Nikaondoka.
Kwa hiyo uliongea na dadako?
Mm.
Haumwi?
Dada ni mzima. Ha.
Uliongea naye kabisa?
Eh. Babu, kwani kuna shida?
Ni mama yako atakuwa kachanganyikiwa tu.
Mwanangu Mode. Katoto kangu kazuri lakini. Nikakuzaa katoto kazuri. Sasa mwanangu, wewe ukaendelea kumng'ang'ania huyu nani huyu Masatu. Eh? Wewe huoni kwamba huyu Masatu maisha yake yenyewe ya hovyo? Hela hana. Mtu mwenyewe muhuni. Eh? Ndio maana mwanangu kazuri kazuri. Nakakutafutia mwanaume mzuri. Mwanaume ana hela. Mwanaume ana magari. Yuko mjini. Eh? Ndio maana nakasema hivi mwanangu, kwa kuwa uko mzuri na wewe angalau ukaolewa na yule, na wewe ukapendeza, ukaweka nywele zile zile za humu. Nakakona mwanangu unapita ukalinga. Mwanangu ukabandika na zile za humu unapita mwanangu nasema mwanangu Mode huyu akapita. Watu wote waka hey, acha kabisa mwanangu mzuri wewe, acha. Sasa achana na huyu Masatu huyu. Hivi ukafikiri leo hii mimi nakadondoka hapa, nakaanguka na kufurukuta hapa, huyo Masatu akakupa hela akaweza kunipeleka mimi hospitali? Hakuna. Sasa mwanangu, ukimwona utampenda tu, utampenda mwanangu. Eti mwanangu, eti mwanangu.
Sikiliza mama, hivyo vitu vyote hivyo, sijui mawigi, sijui kope, mimi sijali. Nimeridhika na hizi hizi, twende kilio.
Masatu, nimepata taarifa zako ya kwamba siku hizi unakimbizana na mapanga mtaani. Vipi, umekuwa mwizi sasa?
Hapana mzee, mimi sio mwizi.
Hebu niambie sasa, shida ni nini mpaka mnakimbizana na mapanga?
Kuna mshamba tu mmoja baba, ameniona na dada yake, ndio maana ananiletea shobo.
Masatu, kama ungekubali kuishi maisha yale ambayo kwamba baba yako mimi nayataka uishi, bila shaka ungepata mwanamke mzuri tu. Lakini angalia maisha uliyoyachagua. Huo muonekano wako tu, hivi ni nani atakubali wewe uishi na dada yake?
Hapo ulipo huna kazi, huna shughuli yoyote zaidi ya kuvuta mibangi tu mtaani. Hata huyo mwanamke ukimpata utampa nini sasa?
Lakini mama, nikwambie tu kitu kuhusu huyo mtu wako mwenye hela, sijui ulionitafutia, simuhitaji. Nampenda Masatu tu. Hilo mama ukae ujue na ulifahamu. Hizo hela wala sina shida nazo. Nimeridhika na huyo huyo muuni ambaye wenyewe hamumpendi, mimi ndio nimempenda hivyo hivyo. Halafu mama, mambo ya kunichukua mimi sasa hivi nikakae na mwanaume ambaye simpendi kisa pesa, hayo si mambo ya zamani mama. Upendo unaanzia nje. Siwezi kwenda tu eti nikae naye ndani ndio nimpende. Atanichukiza tu, alafu siwezi kwenda kuishi naye mwanaume ambaye simpendi. Nitamtazamaje? Nampenda Masatu. Hilo ukae ukilijua mama. Kwa nini unaning'ang'ania niolewe na huyo? Huyo mwanaume simuhitaji. Alafu mama, kwani wewe baba huyo ulivyoolewa naye ulichaguliwa? Si ulimchagua mwenyewe na ukampenda? Na hayo maisha, wewe baba ukumuona kama ana maisha au ana maisha mazuri? Labda na hapa tungekuwa na gorofa kuliko ning'ang'anie mimi.
Ehe, na ndio maana nakakwambia hivi, mimi tayari nakaharibu. Sasa we mwanangu, umpende yule, maisha yatakuwa mazuri na sisi maisha yakaonyoke. Uoni nakawalea kwa shida mwanangu. Ndio maana mimi nakataka kwamba na wewe uwe na maisha mazuri na mimi niwe na maisha mazuri mwanangu. Ndio maana nakakwambia hivyo. Eh?
Kama ulifeli wewe mama wa kwanza kuliona jua, ndio nitaweza mimi? Mimi siwezi. Nitaolewa na mwanaume ambaye mimi nampenda na sio unampenda wewe. Hayo ni mambo ya zamani na mimi siyawezi kuyafuatisha.
Mode.
Ipo hivyo mama, wala simuhitaji huyo mwanaume. Na hizo pesa zake apeleke huko, tena sitaki hata kumuona.
Mode.
Sitaki.
Mode. Sasa ndio ukainuka sasa. Kwa hiyo kaniona mimi nakabwacha maneno ya ovyo, si ndio? Ni jeuri sasa hivi eti?
Hebu acha kuchafua status yangu. Angalia maisha yangu mimi baba yako. Alafu angalia maisha uliyoyachagua. Unanitukanisha mtaani. Sikiliza. Hebu badilika. Nilikwambia ishi nyumbani, nikutafutie shughuli ya kufanya, lakini unaona kama maisha ya pale nyumbani yanakubana kwa sababu hutaki kufuata sheria anazozitaka baba yako. Sasa basi, kama umechagua kuangamia na kupotea kwenye maisha yako, baki mtaani. Lakini kama unataka uwe kijana mzuri, uheshimike, rudi nyumbani. Umenielewa?
Nuru mwanangu, mimi natoka mara moja ila sitochelewa, sawa?
Sawa. Ila mama, si unajua wiki sasa imefika, sijaenda shule na sina mahitaji.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la
Usijali mwanangu. Mimi nafahamu kwamba ni muda mrefu sana umekaa nyumbani bila kwenda shule. Na ninajua fika kwamba vipindi vingi shule vinafutwa, sawa? Vumilia tu, mimi kesho Mungu akijalia nitaenda kupata mizigo, nitasambaza.
Sijui lini nitapata, ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha yangu.
Najua Mungu unasikia maombi yangu.
Asalamu alaykum.
Wa alayka salam. Vipi mgonjwa anaendelea?
Mgonjwa anaendelea vizuri.
Sasa mjomba, nisikilize. Siku zote maisha hayana sare. Yanakushinda ama kushinda.
Vumilia mwanangu, sawa?
Sawa.
Kesho nitaenda kufuata mzigo, nitasambaza. Hela nitakayoipata. Nitakuchukulia tu hata makombe, sawa?
Sawa.
Na kuhusu nguo, vumilia, naomba uvae zile zile. Nitakutafutia pesa kidogo kidogo, nitanunua nguo mpya. Sawa mwanangu?
Sawa.
Utaenda tu shule, vumilia. Ni swala la muda mfupi tu. Sawa?
Sawa.
Bye bye. Nenda mwanangu.
Moyo unaniambia labda leo nitapata nahisi hatukumi anahisi fungu la kukosa.
Usiwe na mawazo, sawa? Mama yako nakupenda na nitakutimizia mahitaji yako yote kama niko hai, sawa?
Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa.
Sasa basi, pambana ili usiwe mshindwaji kwenye hayo maisha. Maana ukikubali kushindwa utakuwa umepoteza kila kitu.
Mjomba, mbona bado sijakuelewa? Hebu jaribu kuniweka wazi. Ni nini kinaendelea?
Believe, ukishindwa kuyapanga vyema mambo yako, jua ni wazi kwamba umepanga kushindwa kwenye hayo mambo.
Ehe, afadhali nakakuona. Masato. Nakaomba 500 kwanza.
Samahani mama. Hapa sina kitu. Lakini baadaye nitakuletea hata hiyo.
Jinga wewe. Ndio maana nakakwambia mimi wewe hamna kukupenda wewe. Tena nakwambia iwe mwanzo iwe mwisho. Sitaki kukuona huko na mwanangu, sitaki. Ukamharibia mwenzio mambo yake. Tayari yuko na mwanaume mwingine, mwanaume mwenye hela. Wewe ukakaa unamharibia mwenzio. Leo hii wewe nakakuomba 500 tu hakuna kuwepo. Eh? Nakwambia tena sitaki. Mwanangu sitaki. Una nini wewe? Mwanaume 500 hakuna. Nywele zenyewe zikakaa zina zingine zikaangalia kushoto, zingine kulia, zingine zikasimama. Una nini wewe? Uko ukanuka jasho tu, ukang'ang'ania mwanangu mzuri yule.
Ehe, sema shida yako.
Sio kama uifahamu moja shida yako. Unaifahamu fika. Na unajua kabisa mimi moyo wangu uko kwako. Nahitaji kuwa na wewe.
Hivi wewe Tashi, kipi ambacho ukielewi? Sikuhitaji na mtu wangu na nampenda sana. Kwa nini unapenda kuning'ang'ania? Kwani wanawake wote wameisha? Kwa hiyo unataka kuniambia uwezo wako wote wa kutafuta wanawake ndio umeishia hapa?
Yupo mtu ambaye mimi nampenda moyoni mwangu kaka katulia, Masatu, na sio wewe. Kwa nini unapenda kumng'ang'ania?
Hapana. Kwanza simtajie huyo mtu. Kwanza yuko rafu, muuni. Usiweze kunifanyisha na mimi. Moja. Badilika basi.
Sikiza nikwambie, huo moyo wako upeleke huko. Mimi na mtu wangu tayari nampenda na haiwezi kubadilika. Hizo pesa zako wala mimi siobokei. Kwa hiyo kama unatafuta wanawake nenda katafutie huko, sio mimi.
Nakuomba Mode, nipo chini ya miguu yako.
Ukampa nini wewe? Si nakasema tena ya mwisho. Ukusikia na kamwambia mchumba wake aje akufuatilie wewe, akumwake na ubongo huo, ndio utajua.
Lakini mama, kukosa kwangu pesa sio sababu ya mimi kutokupendwa.
Tena kelele. Na karudia tena kelele. Sitaki kuwa una mwanangu, sitaki. Na nitamwambia yule mwanaume wake yuko na mahela aje kupumua hilo liubongo, ndio utasikia. Ukamtizama nani sasa?
Usiendelee kuutesa moyo wangu. Nakupenda. Nahitaji niwe na wewe katika nakupenda. Nahitaji niwe na wewe katika maisha yangu.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona popote na wala sitaki nikuone nyumbani kwetu. Halafu unataka nikufikirie wewe, nifikirie Masatu. Hauoni kama kichwa changu kitabasi? Naomba koma tena unikome.
Mode.
Vipi mume wangu? Mbona umefika umeisha kukaa hapa nje ndani hujaingia? Kwani
Naona mambo yanaenda ndivyo sivyo tu, hata sielewi. Nimeenda kwenye mihangaiko, lakini hata vibarua vimekuwa ni ngumu kupata. Hakuna anayekubali kuniajiri.
mimi naamini kama kazi leo umekosa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho utafanikiwa, utapata tu. Kwa hiyo naomba hebu kuwa na amani, usijiweke mnyonge kiasi hicho.
Najua mke wangu, na najua unajali sana, ila na muda inauma sana.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa.
Basi Mwenyezi Mungu hata tusikilize.
Mola wangu nionyeshe
Shida tunazipitia sisi tu.
Mume wangu, hebu acha basi.
kila siku mimi
Unapolia mimi nifanyeje? Wakati mimi naamini wewe ndio faraja yangu. Eh? Acha kufanya hivyo, unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mwanangu, umefeli wapi?
Wewe acha ndugu yangu. Yaani mpaka hapa sasa hivi sielewi chochote kile. Mtu hakika hata kunisikiliza, hata kunielewa chochote.
Shida yeye au tatizo maneno yako?
Nimeimba kila aina ya nyimbo, Nimezungumza kila aina ya maneno ya kasuku, ila wapi, mwanamke kagoma hataki kusikiliza kitu chochote.
Ah, hapo nimeshaelewa. Itakuwa ni yule Masatu ndo anamsumbua mdogo wangu, kwa sababu kila muda anamuongelea tu yule Masatu. Sasa cha kufanya mimi niachie mimi hiyo kazi, nitadili nayo.
Sasa hapo unanisaidiaje ndugu yangu? Kwa sababu nyie ndio wenye familia na wewe ndio unamjua ndugu yako, eh? Ila mimi nashindwa namna ya kuingia. Kwa nakuomba msaada wako. Mimi nipo tayari kwa lolote ile, naomba unisaidie ndugu yangu.
Una shilingi ngapi shemeji?
Naomba unyamaze mume wangu.
Kuna muda moyo unauma, nashindwa kuvumilia kwa haya yote tunayoyapitia. Vipi, ulimpelekea mwenye nyumba hela yake?
Ndio, nimefanikiwa kumpelekea, ila sasa mume wangu, pesa iliyobakia ni ndogo sana, yaani kiasi kwamba ni inanikosesha amani na ninashindwa kufanya maamuzi. Yaani sielewi kwamba niipeleke kwenye mzigo kesho au niitoe kwa ajili ya mtoto kupata vifaa vya shule. Nadhani unafahamu kwamba ni wiki sasa mtoto hajakanyaga shuleni na kipindi cha mitihani kinakaribia.
Mke wangu, ni bora ukachukue mzigo, pengine hela inaweza ikaongezeka. Shuleni ataenda tu. Acha na mimi kesho nitajaribu kupambana, nitakachokipata tutaangalia namna ya kufanya.
Sawa mume wangu, lakini sasa vipi kama endapo nitafanikiwa kurudi na pesa alafu na wale watu wa vikoba wakaja kuichukua tena, unadhani hapo itakuwaje mume wangu?
Haitakiwi uliruhusu hilo, watakusamehe kwa sababu tuna shida sana sasa hivi. Tufanye kwanza vitu vya msingi. Halafu nilikutana na mjomba, aliongea maneno ya mafumbo sana, lakini ni kawaida yake, nimeshamzoea.
Vizuri kama umemzoea mume wangu, maana tofauti na hapo namjua mjomba wangu vizuri tu akili yake ilivyo. Yaani ukimzingatia utajikuta unapoteza dira yako yote.
Sasa
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Najua Mungu unasikia maombi yangu, siku moja
Ushaanza sasa, ushaanza. Yaani ushaanza na vibongo vyako.
Wewe hapo ndo unafeli wewe. Wewe niambie una shilingi ngapi?
Uko hasara. Sawa. Shika hii hapa.
Hapo na ndio maana mimi nakupendaga. Unataka majibu nani akuletee, mimi au yeye?
Mimi nataka wewe uniletee majibu.
Hizo dharau. Yeye ndo anatakiwa kuletea majibu, sio mimi.
Sawa shemu. Haina shida bwana.
Haya poa. Mimi mwenyewe nitapambana. Majibu utayapata kesho asubuhi. Wewe ushakubalika.
Nakuaminia mzee.
Imeshaisha hiyo.
Poa mwanangu basi.
Umefanya kitu cha maana.
Mashemeji kweli ni nani? Mwanamke paswa kichwa, shemeji hasara. Sikia kanisikia bure sasa hivi.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha